Ama kwa hakika mtazamaji, ukiona Zinduna na Ambari ipapo ni saa 1 juu ya alama. Natumai siku yako inakuendea vema, ikiwa ni tarehe 10 Juni mwaka ni 2021, siku ambayo wananchi wameshuhudia kusomwa kwa bajeti ya shilingi trilioni 3.66. Ni bajeti kubwa zaidi kuwahi somwa humu nchini. Sijui iwapo bajeti hiyo imeafikia malengo yako mtazamaji. Sema nasi kwenye 22047 kwenye mtandao wa Facebook, tupo live ni TV47 Kenya. Karibu kwenye taarifa hizi, lakini kwanza tupate yaliyomo. Waziri wa Fedha Ukur Yatani aisoma bajeti ya mwaka 2021-2022 ambayo inalenga kufufua uchumi wa kitaifa. Serikali yaomba bunge kupitisha nyongeza ya kiwango cha kukopa.
There are pending bills in the ministries, there are pending bills in state corporations, there are also pending bills with the counties.
Na mwanafunzi mmoja amdunga msumari kichwani mwalimu wake huko Kericho. Shukrani za dhati mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa hizi. Mie ni wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara Nyimini Mbesa. Karibu. Serikali imeweka mikakati ya kuafikia ajenda kuu nne katika mwaka huu wa kifedha. Bajeti ya mwaka huu wa kifedha imeelekezwa zaidi kwa kuafikia ajenda hizo. Katika bajeti kubwa zaidi katika historia ya Kenya, serikali imetenga fedha zaidi katika miundombinu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara.
In our budget, we set forward revenue raising measures, how to fund government at all expenditure level, whether recurrent, development, and the various sets of development budget. So we presented a balanced budget where the revenue measures amounts to revenue that's going to be equal to the expenditure. And that's where also the Big Four agenda lies. And we are not only looking at the Big Four agenda, but we are looking at in both sustaining the infrastructural projects, whether in roads, rail, seaport, airport. We are going to sustain investment in this area. Additionally, we also keen to continue stepping up the stimulus package that we started this financial year, and we are going to cross over into the next financial year, because we realized labor-based contracts and activities has an instant multiply effect to the economy, because you and me and everybody gets an opportunity to work, earn a living, and support the local economy. Additionally, we are also looking at continuous implementation of the Big Four agenda, because the Big Four agenda was not a one-year event. It's a program that we have planned and budgeted over 3 years, over the medium term. And they are at the moment at the various levels, stages of implementation. And we are confident that by the end of this financial year, we'll have significantly completed most of them. In 2019, we came up with an austerity measures to contain cost for ministries, general government, in certain areas that we think we can still do without, like reduce on the amount on the foreign travels, reduce also on the amount, the allocation on even domestic travels, or even things like stationaries, things like furniture. We are fully on it. We have not abandoned it, and the austerity measures are already there, and the ministries know it, everyone knows it. And to that extent, we were able to release significant resources for development in targeted development areas.
Na mtazamaji, ni waziri wa fedha Ukur Yatani wakati ambapo alikuwa akisoma bajeti ya mwaka wa 2021-2022. Kumbuka nilivyokuarifu awali, ni bajeti kubwa zaidi kuwahi kusomwa katika nchi yetu ya Kenya. Ni bajeti inayokadiria shilingi trilioni 3.66. Vitengo mbalimbali viliweza kupata mgao wao, vitengo kama vile vya afya, vitengo vya Elimu, vitengo vya miundombinu, vitengo vya usafi na maji vikiwa tu ni baadhi ya vitengo ambavyo vimepokea mgao wa juu zaidi. Kumbuka mtazamaji, ni bajeti ya shilingi trilioni 3.66. Vilevile fedha za korona za kuweza kukimu athari za makali ya virusi vya korona iliweza kutengwa ikiwa ni shilingi bilioni 26.6 ili kuweza kukabiliana na athari za janga la korona. Kumbuka mwaka 2020 wakati ambapo janga hilo liliweza kukumba taifa hili, basi sekta mbalimbali ziliathirika, ikiwemo sekta ya afya, ikiwemo sekta ya elimu, uchumi ukadorora. Basi ni mojawapo tu ya maswala ambayo yameweza kupatiwa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu, mwaka wa 2021 2022. Kumbuka katika bajeti hiyo vilevile fedha ziliweza kutengwa, fedha za usafi na maji, vilevile zikaweza kutengwa fedha za afya, fedha za miundombinu, zikaweza kutengwa fedha za kukimu mahitaji ya msambao wa virusi vya korona. Na mtazamaji, ni baadhi ya maswala ambayo yamekuwa akiangaziwa mchana kutwa, mtazamaji, na iwapo bajeti hiyo basi imeweza kukufaidi au iwapo imeweza kulenga mahitaji yako wewe kama mwananchi, una fursa ya kusema nasi kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE. Na serikali ya Kenya imetangaza kufungulia anga yake kwa ndege kutoka na kuelekea Somalia baada ya kufunga anga kwa wiki kadhaa. Hatua hii inaleta afueni kwa mgogoro wa kidiplomasia uliokuwa umeendelea kutokota kati ya Kenya na Somalia. Lekishona Laban anaarifu.
Kenya imeondoa vikwazo kwa safari za ndege kutoka na kuingia Somalia siku chache tu baada ya kufunga anga yake. Uchukuzi kwa wanabiashara, wanadiplomasia na hata kwa watu binafsi sasa unapata afueni. Lakini Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya imekariri kwamba masharti yote ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona sharti yafuatwe. Masharti hayo ni pamoja na kwamba abiria wote wanaoingia nchini sharti wawe wamepimwa virusi vya korona na kupata cheti kwamba hawana virusi hivi ndani ya saa 96, ila sharti hili halitawaathiri watoto chini ya umri wa miaka 5. Vile vile wanaosafiri nchini wote watalazimika kujaza fomu za ukaguzi, kutoa maelezo kuwahusu kabla ya kusafiri. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA ilikuwa imetangaza kusitishwa kwa usafiri mwezi jana baada ya mvutano kati ya Kenya na Somalia. Kilikuwa kipindi ambacho mzozo wa kidiplomasia baina ya Kenya na Somalia ulikuwa ukitokota, na kufungwa kwa usafiri huu ukawa umetokea siku chache baada ya ujumbe wa amiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kutaka mataifa haya kuridhiana. Hata hivyo, ndege za msaada wa kibinadamu kwa matibabu na kutoka Umoja wa Mataifa zimekuwa zikihudumu. Lekishon Laban, TV47.
Kwingineko, mabawabu watatu katika shule ya wavulana ya Kivaywa, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, wameuawa kinyama na mwingine kunusurika na majeraha mabaya usiku wa kuamkia leo. Kwingineko, mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo umepatikana.
Wenyeji wa eneo hili la Kivaywa waliamkia kisa hiki cha kusikitisha ambapo bawabu watatu katika shule ya wavulana ya Kivaywa wameuawa kinyama na watu wasiojulikana.
Hao watu wameuawa, maochumani wetu. Principal alikuwa ndani ya shule na amekaa huko mpaka wakati ambapo mili imetolewa nje, ndio tunaona anatokezea kwa nyumba yake akienda kuulizia na funguo za shule, ambapo hajui kwamba wafanyikazi wake wamekufa.
Mmoja wao aliepuka na majeraha mabaya. Inadaiwa kuwa genge la majambazi lilivamia shule hiyo mwendo wa saa 7 usiku na kuvunja store ya vifaa vya mziki na kutoweka na tarakilishi na vifaa vinginevyo kabla ya kutekeleza mauaji hayo.
Security wetu ambao ni polisi wa Matete wanaangalia mambo na mask, lakini ulinzi hawako.
Ni kisa ambacho kimekashifiwa na wakazi wakisema kuwa huenda mauaji hayo yana uhusiano na kesi iliyokuwa ikiendelea ambapo watatu hao walikuwa baadhi ya washtakiwa.
Wameaga ni kwa sababu kulikuwa na kashfa ilikuwa imefanyika. Inasemekana TV iliibiwa kwa hii shule na kesi ilikuwa ifanyike kesho, na wale ambao walikuwa waende kotini ndio wale wameuawa. Na inasemekana ya kwamba principal alikuwa ameambiwa wenye wameiba TV.
Ndio.
Tunaomba principal, wherever you are, sisi ndio tumepoteza kama Kivaya sublocation, kama Matete sub county. You have lost nothing. Tuambie wezi walikuwa akina nani na wabebe msalaba ambao umefanyika leo.
Kamishna wa kaunti ya Kakamega Pauline Dola alizuru eneo la mkasa na kuwataka wakazi kuwa watulivu huku uchunguzi ukianzishwa ili kubaini chanzo cha mauaji hayo. Kwingineko, mwili wa mwanamume mwenye umri wa makamo umepatikana akiwa ameuawa katika mazingira tatanishi eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Mwenyekiti wa bodaboda eneo hilo Michael Kagunya anasema mwenda zake alikuwa anafanya kazi ya bodaboda mchana na kama askari gongo usiku.
Jana usiku akaingia na akaendelea na kazi yake. Bahati mbaya sijui hatusemi ni nini, kwa sababu inaonekana ni kama jiko ama baridi ndio imesababisha hiyo jambo, kwa sababu vyenye tu alilala ile masaa alijiwekelea kidogo, hiyo ndio masaa aliaga.
Nikiripotia TV47, naitwa Violet Auma.
Na mtazamaji, waziri wa fedha Ukur Yatani ameisoma bajeti ya mwaka 2021-2022 ikiwa ni bajeti kubwa zaidi kuwahi kusomwa nchini. Bajeti hii ya shilingi trilioni 3 inaelekeza shilingi bilioni 23 kwa kufufua uchumi wa kitaifa, shilingi milioni 3.4 kwa miundombinu na shilingi bilioni 4.9 kwa serikali za kaunti. Hii ikiwa ni bajeti ya pili chini ya janga la corona. Rais Uhuru Kenyatta pia analenga kuafikia malengo yake kwa Wakenya kabla ya kustaafu mwaka ujao.
Akiorodhesha jinsi taifa litajitahidi kuafikia malengo yake ya bajeti ya mwaka 2021 na 2022, Waziri wa Fedha Ukur Yatani ametaja baadhi ya bidhaa na vifaa vitakavyoendelea kutozwa ushuru baada ya maafikiano na mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yatani ametaja kuwa taifa litakusanya mapato ya shilingi bilioni 8.7 baada ya kutoza ushuru wa forodha kwa bidhaa zifuatazo zinazoagizwa nje ya nchi. Bidhaa zote zinazofika nchini kutoka mataifa ya kigeni na zimeundwa kwa vyuma vitatozwa ushuru wa asilimia 25. Mboga zilizoagizwa nje ya taifa zikiwamo viazi, nyanya, mbaazi na kadhalika zitatozwa ushuru wa asilimia 30. Aidha, malighafi ya kutengenezea viatu na bidhaa zilizoundwa kwa ngozi zitatozwa ushuru wa asilimia 25. Kadhalika, fanicha zinazoagizwa nje ya nchi zitatozwa ushuru wa asilimia 35. Kulingana na Yatani, ushuru huu utawalinda wafanyabiashara hapa nchini kutokana na ushindani mkali. Wanaofanya biashara na kupata mapato kutoka mitandaoni hawajasazwa na watatozwa ushuru wa asilimia 1.5. Mapato kutoka michezo ya kamari yatatozwa ushuru wa asilimia 20, huku bidhaa zenye nikotini zikitozwa ada ya shilingi 5,000 kwa kilo moja. Hatua ya kusaza bidhaa na vifaa kutozwa kodi, hususan zinazotumika hospitalini, inalenga kurahisisha na kupunguza bei kwenye vita dhidi ya virusi vya korona, kwa mujibu wa waziri wa fedha. Baadhi ya bidhaa na vifaa hivi ni malighafi ya kutengeneza barakoa, vifaa vya kupumua, viyeyuzi na magwanda yanayotumika na wahudumu wa afya kujikinga maarufu PPE. Malighafi ya kutengenezea nepi za watoto, malighafi ya kutengeneza taili za kuwekeza paa, mpango kwa bima ya afya ya kitaifa NHIF, dawa za kupunguza nguvu na virutubishi vya chakula na baadhi ya vifaa vinazotumika kwenye maabara pia havitatozwa ushuru. Aidha, vifaa vya kuchimba madini na mafuta pamoja na vifaa vya kutengenezea nishati ya jua na upepo hazitatozwa ushuru. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunapunga unyunyu kidogo, usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
At Global
Precast panels, we have the best quality, durable and affordable precast panels to suit all your needs. Manufactured under a controlled environment, we have the best precast concrete panels, precast concrete floor slabs, precast concrete perimeter wall, precast concrete columns and beams. Our panels reduce construction cost by up to 40% with absolutely no plaster required, including added soundproof benefits. Convenient for story buildings, schools, offices, residential houses, hospitals, and warehouses. Take advantage of our free transport. Contact us on 0702 247267 or 0796 247267. Global Precast Panels Limited, your reliable option for efficient construction.
These are the sights and sounds of a working nation. There are no shortages to remarkable ideas. What's missing is the will to execute them.
You need to stay relevant. If you don't, you're going to fade off.
Yes, they are a dime in a dozen, but the real meat on these bones comes from trying to realize them.
You just need to perfect anything. If it's drawing, if it's music, pursue it 100% because it's something that is giving back.
Join me, Violet Njoki, as I tell you the stories of these executed ideas, because yours could be next. Mondays, 7:30 p.m.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Well, the speaker is neither here nor there.
I should have done my outro from here.
Yes, I don't know.
And we're just like that, I look beautiful.
Tune in to Morning Cafe, Mondays to Fridays from 6 a.m. to 9 a.m. with me, Linda Alela, only on TV47, the home of Untold Stories.
Miaka 20 safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, twende tukiuke. Let's go beyond, let's go beyond. Let's go beyond. Mimi na wewe tu kikundi, kazi nzuri ya kujivunia. Let's go beyond, let's go beyond. Kwa juhudi na matumaini, twaelekea kesho pamoja. Twende tukiuke, twende tukiuke. Na Safaricom.
Raukia siku njema na Tunukiwa Offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444#.
Karibu tena mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kufuatilia taarifa za runinga ya TV47. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Na huku deni la Kenya likifikia shilingi trilioni 7.3 ifikiapo mwisho wa mwaka huu, waziri wa fedha Ukur Yatani ameliomba bunge kuruhusu serikali kuongeza kiwango cha deni la kitaifa. Serikali sasa ikitarajiwa kuongeza kiwango cha mkopo wakati ambapo kiwango kikubwa cha mapato ya kitaifa yanaelekea kulipa madeni.
In this respect, We shall closely monitor the impact of COVID-19 to the economy and accordingly adjust the fiscal plan, including tax measures, to ensure that our development agenda remains sustainably funded. We shall carefully do this while limiting in-house adjustments of the budget for new projects except those of emergency nature. This will enhance certainty in the budget process and improve implementation of government programs and projects while adhering to the fiscal consolidation plan. Mr. Speaker, Kenya's public debt remains sustainable, but the debt carrying capacity has, however, declined. Financing of the fiscal deficit will continue to be strictly guided by the debt and borrowing policy and the annual medium-term debt strategy.
Kwingineko, Mahakama Kuu imetaja kuwa kinyume cha katiba amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya mwaka wa 2020 iliyoweka asasi kadhaa huru chini ya afisi ya Rais pamoja na kubuni idara kadhaa ikiwemo ile ya utoaji huduma katika kaunti ya Nairobi. Daniel Masiza na taarifa hiyo.
Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama kuu James Makau amekubaliana na chama cha wanasheria LSK kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikiuka katiba kwa kujaribu kulainisha upya serikali mbali na kuweka idara za mahakama na afisi zingine huru chini ya afisi yake. Hili lilikuwa pigo la hivi majuzi kwa serikali kuu wakati ambapo kumekuwa na mvutano kati ya serikali kuu na idara ya mahakama. Mahakama pia ilisitisha mchakato wa BBI sawa na kutaja uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua makatibu waratibu katika serikali yake kuwa kinyume na katiba. Uamuzi wa leo unajiri siku moja tu baada ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia hatua yake ya kudinda kuwateua majaji sita waliokuwa wamependekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC.
You bore the brunt of the attacks and the threats against me.
Mgogoro baina ya Rais Uhuru Kenyatta na idara ya mahakama ulianza mwaka 2017 baada ya mahakama ya upeo ikiongozwa na David Maraga wakati wa kubatilisha uchaguzi wake. Daniel Masiza, TV47.
Na polisi katika kaunti ya Kericho wanamsaka mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Ainamoi kwa madai ya kumdunga kichwani mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kutumia msumari. Hii ni baada ya mwalimu mkuu kumwelekeza mwanafunzi huyo arejee nyumbani kwa kukosa kulipa bakishi la karo la shilingi 7,000. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Ainamoi katika kaunti ya Kericho anaendelea kuuguza majeraha kichwani baada ya kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya na mwanafunzi wa kidato cha tatu. Wawili hao walitofautiana kuhusu bakishi la karo la shilingi 7,000 kabla ya mwanafunzi huyo kumchoma msumari kichwani. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Kericho Silas Gichonge alisema kuwa mshukiwa aliupigilia msumari kwenye kipande cha mbao na kutumia kipande hicho kumgonga mwalimu wake kichwani na mabegani, huku akielekeza sehemu ya msumari huo kwa mwathiriwa.
We are still looking for the assailant. His whereabouts is not known, but I think by the end of the day we'll have something to report. So far, officers are out looking for him.
Kwingineko, mwanafunzi katika shule ya wasichana ya AIC Litein amelazwa katika hospitali ya Kapkatet baada ya kujaribu kujitoa uhai. Kulingana na wahudumu wa afya, msichana huyo alifikishwa hospitalini jana baada ya kunywa dawa ya kuwaua wadudu. Mtazamaji, tudunde viwanjani.